Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran za dhati na za pekee zimwendee Allah tabaraka wa taala ambaye ametuletea siku hii adhim, siku ambayo ni siku ya furaha kwa Waislamu wote duniani, siku ambayo imekuja badala ya kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibadilishiwa na Allah tabaraka wa taala, badala ya kwamba Makuraishi walikuwa wanasherehekea siku zao katika mwaka ambazo kwamba zilikuwa ni siku za mavuno, lakini walikuwa wanasherehekea katika mipaka na misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hairidhii. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubadilisheni masiku yenu haya, amekuleteni siku nyingine ya furaha na amani na upendo baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ambayo inaitwa siku ya Eidul Fitri. Tunapaswa tumshukuru Allah Tabaraka wa Taala kwa kutuletea hii siku, kwani hakika wengi walitamani kuikuta siku ya leo, lakini wallahi hakuweza kudiriki. Na sisi ambao tumediriki si nguvu zetu wala si ujanja wetu, bali ni kudra ya Allah Tabaraka wa Taala na uwezo wake, ndio maana leo tumeweza kuihudhuria na kuishuhudia siku hii. Tunapaswa kwa hili tumshukuru Allah Tabaraka wa Taala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na huu ni uchache wa shukrani, lakini ukamilifu wa shukrani ni kufuata yale yote aliyoamrisha Allah Tabaraka wa Taala kupitia mwenendo sahihi alokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia na kuachana na makatazo yake. Lakini lililo kubwa zaidi ni kuhakikisha tunajiepusha na mambo ya haramu katika siku ya leo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia sana yule mtu ambaye kwamba leo atamuasi wakati alikamilisha siku 30 kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaambiwa kwamba man asa Allahu yaumul Eid fakaannama asahu yaumul wa'id, mtu wote ambaye atamuasi Allah tabaraka wa taala siku ya Eid ni sawasawa na alimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Tuamini kwamba dhambi ya leo, mtu akifanya dhambi ndogo, basi hii mbele ya Allah tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakasirika na dhambi hii na inakuwa ni kubwa. Na ukifanya jema dogo siku ya leo, basi moja kwa moja Allah tabaraka wa taala analikuza, kwa sababu tunaambiwa kwamba waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, hakika yoyote mwenye kukitukuza kitukuzwa cha Allah tabaraka wa taala, huyu atapata uchamungu katika moyo wake. Kwa hiyo cha msingi kama Waislamu ni lazima tupange mikakati kuhakikisha kwamba siku hii inapita katika hali ya usalama, inapita katika mipaka na misingi ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sio kumuasi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tuhakikishe tunadhibiti familia zetu, tunajidhibiti na sisi wenyewe, tunadhibiti tupu zetu, lakini pia tunadhibiti vinywa vyetu kuongea, kuto kuongea mambo ya haramu, kuto kunywa vinywaji vya haramu, kuto kula vyakula vya haramu, kuto kuongea maneno yasiyofaa au maneno ya kipuuzi. Na pia tunadhibiti miguu yetu kuto kutembelea kwenda sehemu yoyote katika kwenda kufanya haramu. Ni siku ambayo tunapaswa kutembeleana, kupiana hongera, kuijia wagonjwa, lakini pia kupiana nasaha mbalimbali. Tunatakana tumsabihi Allah tabaraka wa taala, tumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtaje kwa wingi Allah tabaraka wa taala, tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hakika tutakapokuwa tumefanya hivi, basi tutakuwa tumepatia kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikikusudia katika siku hii na kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakitilia nguvu na kukinadia ndani ya siku hii. Watukufu wa Islam, siku ya leo ni siku ambayo ni ndogo lakini ni kubwa, yani ni ndogo kwa masaa lakini ni kubwa kwa yule ambaye kwamba atafanya jema dogo, ahakikishe jema hilo mbele ya Allah tabaraka wa taala halitochukuliwa kutokana na udogo wa alipofikiria yeye, bali litachukuliwa katika hali ya ukubwa kwa sababu limefanywa ndani ya siku kubwa. Na mtu ambaye kwamba atafanya dhambi ndogo, basi haitochukuliwa kutokana na udogo aliofikiria yeye, lakini itachukuliwa dhambi ile ni kubwa kwa sababu amefanya ndani ya siku kubwa. Kwa tuhakikishe leo tunajichunga na tunaepukana na kila shari iliyomo ndani ya siku ya leo. Kila mtu aambatane na familia yake, ahakikishe familia yake inabakia kuwa katika hali ya usalama bila kutoka katika misingi, mipaka na amri za Allah tabaraka wa taala. Kwa haya machache niseme tu kwamba atamanna lakum utlatun saida kullu sa'atin wa kullu amin wa antum bikhair. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Eidun mubarak alayna wa alaykum wa ala jami'il muslimin. Wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.